Mtume sallallahu alayhi wasallama akitufundisha ya kwamba an-nikah, ndoa, sunna min sunanil mursalin, katika sunna ya mitume wa Allah subhanahu wa ta'ala. Na Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema, ya ma'shara ash-shababi man istata'a minkum al-ba'ata falyatazawwaj, enyi kongamano la vijana, yoyote miongoni mwenu yule ambaye atakayeweza kuoa, man istata'a minkum alba'ata, albaa almaskanu, yule ambaye mwenye kuweza kuoa miongoni mwenu. Neno albaa wanachuoni wanatafsiri wanasema almaskan, yule ambaye mwenye kuwa na uwezo wa kumweka mke. Na sio sawa wewe ukaoa alafu wewe ukatarajia kulala msikitini ukaja kumuomba imamu, oh imamu, najua kwa muda wa siku 7 hizi nikae kwanza na mke wangu hapa msikitini. La, wewe chukua mkeo, utajua pa kwenda kulala, kwa sababu yule ambaye mwenye kuweza kuoa. Lakini pia wakaeleza albaa, wakasema ni uwezo wa kumuingilia mwanamke, na sio unaoa alafu ikifika usiku ukiguswa unaenda kushika udhu, kwamba unajua umenichengua udhu. La. Na ndio maana pia ikawa mtu unaomuona haowi usimlazimishe kuoa, huwezi kujua, pengine ni mgonjwa. Lakini Uislamu pia ukatuelekeza sisi. Mfano mtu ameoa, lakini katika kule kuoa kwake hajajua hali yake ikoje, akijitazama anajiona yuko sawa. Baada ya kuoa akaja akajigundua kwamba ana tatizo, ule uwezo wa kukutana na mwanamke ni dhaifu. Sheria imetuelekeza kisheria, yule mwanamke ana nafasi ya kumpa mume yule mwaka mzima, mwanamume akafanya matibabu, akatibiwa, kawaida kabisa. Lakini sio kama leo ilivyo, utaona watu wengi, familia nyingi za Waislamu, kijana ikiwa yupo yupo tu, wenyewe wanasema yupo yupo, utawasikia paka ndugu wanasema, wewe mbona hatukuelewi hivi, wewe ni mzima kweli? Maana yake hatusikii hata mitaani, maana yake hatusikii hata kama unazini. Yaani kwamba wao wanaona suala la kuzini ndio mtoto wao yuko sawa sawa. Sio sawa, sio jambo la sawa. Kwa hiyo Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema, ya ma'shara shabab man istata'a minkum alba'ata, enyi kongamano la vijana, yule ambaye atakayeweza miongoni mwenu, atakayekuwa na uwezo wa kuoa, basi na aoe, faliyatazawwaj, na aoe. Mtume sallallahu alayhi wasallama akasema ya kwamba fa innahu aghadhu lilbasar, kwani uko kuoa upelekea zaidi mtu kuinamisha macho. Mtu anapooa ni sababu ya kupunguza kutazama tazama. Na ikiwa una mke mmoja na bado unahitajia, matamanio yanakuambia bado unahitajia, kwa sababu lazima tufahamu suala la mtu kuoa mke mmoja au wawili au watatu au wanne tu ni kulingana na uwezo wake, uwezo wa kukutana na wale wanawake.
Kulingana na mahitajio yake. Wakati mwingine usione mtu amebakia na mke mmoja ikawa wewe una force aongeze mke mwingine, na wakati huyu mke mmoja pia anamtosha.